Au viongozi ambao wako kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata mpaka ngazi ya kijiji. Wale ambao wameshika dhamana kushughulikia mambo ya utaalamu wa mifugo watoe hamasa. Kongamano kama hili ni muhimu sana, ndipo ambapo tunaweza kuwasilisha na kuonyesha matokeo ya tafiti zilizofanyika ndani ya mwaka mmoja. Kwa kama kuna mambo mapya, kumbuka tafiti hii ni sayansi, kuna mambo yanabadilika, kuna mambo yanayohusiana na uzalishaji, kuna mambo yanayohusiana na ugonjwa, kuna mambo yanayohusiana na uboreshaji. Sasa mambo haya tunataka yawafikie wale walengwa wa mwisho ambao ni wafugaji wetu. Sasa yanapatikana ni mara moja. Kwa hiyo wale wataalamu wakiweza kushiriki, tunaamini watakuwa wamebeba ujumbe mzuri sana na muhimu wa kuweza kuwahabarisha wafugaji wetu hapa nchini. Lakini niseme jambo jingine pia ambalo ni la muhimu sana kwamba kama nilivyosema mwanzo, ili kufanikisha kongamano kama hili linahitaji uwezeshwaji. Sasa uwezeshwaji ni kutoka kwa wadau. Tunao wadau wengi sana ambao ni wa mambo ya mifugo. Tumeona benki imeshiriki ni moja, lakini tunazo benki nyingi hapa nchini, lakini pia na wako wadau wengine hapa nchini wanaojishughulisha na mambo ya mifugo. Nitoe wito nao waone umuhimu wa kuhakikisha kongamano kama hili linafanikiwa kwa kuchangia na kutoa mawazo yao, kuona jinsi gani wafugaji wanaweza kunufaika na uwepo wa mashirika kama hayo kwenye sekta ya mifugo.